Historia ya ufugaji wangu, nilianza kufuga kuku wa kienyeji, wale wa asili kabisa toka kijijini, ambao nilipewa kama zawadi na mzazi wangu wa kike ambaye ni mama yangu. Nilianza na watano. Na katika kuishi wale watano walizaliana sana kiasi ambacho nikaona kwamba ni wazuri kwa sababu wananipatia mayai, familia inapata mayai, familia inapata nyama. Kwa hiyo nikawa ni mtu wa rahisi katika kula nyama ya kuku wa kienyeji kila wakati na mayai ya kienyeji kila wakati. Kwa hiyo nikaona haba nichukulie ile fursa ya kuku wa kienyeji na mimi nianze kuwa mfugaji mzuri. Kwa hatua niliyofika sasa imebidi na mimi nianze kutoa elimu kwa watu wengine, kwa wananchi, ili nao waone kwamba ufugaji wa kuku wa kienyeji ni mzuri kwa sababu una tija nzuri kibiashara na unamtoa mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika kiwango cha kifedha, kiwango cha kimaisha. Hii mbegu nililetewa zawadi kutoka South Africa. Alikuwa jogoo mmoja tu, hadi sasa wako pisi 60, lakini kwa matarajio yangu hadi Disemba nataka hizi pisi zifike 500.